Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine au wasaa mwingine tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, habari kubwa zaidi ambazo zinazidi kushika na kuchukua nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kubwa zaidi tukizungumzia masuala mazima ya kimichezo, tukiangazia kuelekea dirisha kubwa la usajili, dirisha ambalo litafunguliwa 15 mwezi huu, mwezi wa 12 mwaka 2024, na vilabu mbalimbali ndani na nje, ndani ya Tanzania vitaanza kufanya usajili kuhakikisha wanajiweka barabara kweli kweli, wanajiweka bora kweli kweli na vyema zaidi kuelekea dirisha dogo la usajili. Na klabu ya mnyama Simba Sport Club ambayo ndio ambayo tunaenda kuizungumzia, ambayo mpaka hivi sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao ishakamilisha usajili na wengine bado wanawindwa kuhakikisha wanaweka wino katika nembo ya mnyama Simba Sport Club, miamba ambayo tayari wengine washasajiliwa na wengine ambao wapo wanaendelea kufanya mazungumzo na wanaendelea kufanya mazungumzo na wachezaji hao ili kuhakikisha wanatua katika mitaa ya Msimbazi Simba Sport Club. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila mara tupandishapo video zetu. Bwana, moja ya usajili babu kubwa kabisa ambao Simba Sport Club mpaka hivi sasa mazungumzo ni 89%, kilichobaki ni kusubiria tu dirisha dogo la usajili lifunguliwe na mwamba huyo aweze kutua katika viunga vya Msimbazi Simba Sport Club. Ni mwamba huyo hapa ambaye ni Mnigerian kutoka Algeria, nyanda za juu nyanda za kaskazini mwa Afrika, Nigeria. Mwamba huyo ambaye anaitwa Aluk, mwamba ambaye alikuwa anawindwa na klabu ya mnyama Simba Sport Club kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini mambo hayakwenda vizuri, mambo hayakwenda poa kutokana na mawakala au kutokana na mazungumzo ya pande zote mbili kutokuelewana au kutokwenda vizuri kabisa. Hii ni baada ya Simba Sport Club walipomkosa Elie Mpanzu kwenye dirisha kubwa la usajili, wakaamua kuinda saini ya mwamba huyo, lakini mambo hayakwenda vizuri, mambo hayakwenda poa kweli kweli. Hivyo Simba wamepania kweli kweli, au wamepanga kuhakikisha wanamsajili mwamba huyu aje kuungana na Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, Debora Fernandes Mavambo, lakini pia na tetesi zingine za Faisal Salum Feitoto Abdalla, kuhakikisha wanatengeneza kikosi kilicho bora, kuhakikisha wanatengeneza combination iliyo nzuri, kuhakikisha wanapambana, wanatafuta wachezaji walio wazuri ili kuja kuongeza nguvu kubwa kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club, ili wana Simba waendelee kupata furaha na iliyo bora kweli kweli. Lakini moja ya usajili mwingine kabisa ambao mpaka hivi sasa mashabiki wa Simba pengine wanausubiria kwa hamu, wanausubiria usajili huo ukamilike, ni wa mwamba huyu hapa ambaye ni raia wa Angola. Nadhani wengi mnamfahamu kabisa, na mara ya mwisho kabisa kutinga katika na mara ya mwisho kabisa mchezaji huyu kujulikana, kumfahamu, mara ya kwanza kabisa mashabiki wa Simba Sport Club kumfahamu mchezaji huyu ilikuwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwenye hatua ya kufuzu kwenda hatua ya makundi. Huyu sio mwingine ni Mabululu ambaye ni raia wa Angola, mwamba ambaye anakitumikia kikosi cha Al Hilal Tripoli ya ambayo inashiriki ligi kuu ya Libya. Mwamba huyu hapa ambaye ni hatari kweli kweli, nadhani wengi mnamfahamu kweli kweli, striker wa maana, striker wa bori kweli kweli. Taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde ni kwamba uongozi wa Simba Sport Club kupitia kwa kocha mkuu wa Simba Sport Club Fadlu Davids, ambaye alipendekeza jina la striker huyo Mabululu ambaye ni raia wa Angola, ambaye anakitumikia kikosi cha Al Hilal Tripoli ya nchini Libya, alipendekeza jina hilo kuwekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahitajika au wanahitajika kuelekea dirisha dogo la usajili. Of course na Simba Sport Club walipokea ombi hilo la kocha Fadlu Davids na wanapambana kweli kweli kuhakikisha wanamtafuta au wanatafuta saini yake kwa hali na mali kuhakikisha anakuja kuongeza nguvu kubwa kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Mabululu ambaye of course ameonekana kupendwa sana na mashabiki mbalimbali wa Tanzania, akiwemo Yanga, Simba, Azam FC na wengine wengine na vilabu vingine. Of course Mabululu ameonekana kupendwa sana kutokana na nidhamu yake kubwa, kutokana na umahiri wake mkubwa sana wa upachikaji wa mabao. Lakini pia mchezaji mwingine ni huyu hapa ambaye ni raia wa Wa Ivory Coast, na huyu sio mwingine Dayo Yusufa. Dayo Yusufa ni kwamba muda wote anaweza kutua katika viunga vya Msimbazi Simba Sport Club. Dayo Yusufa ambaye ana umri wa miaka 33, ambaye alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 1991, makatibala ambaye analipwa mshahara wake mpaka hivi sasa ni euro 880,000, 844,000. Ni kwamba klabu ya Mnyama Simba Sport Club inaendelea na mazungumzo na management ya mlinzi wa kati wa RS Berkane ambaye ndiye team captain wa timu hiyo wa kikosi hicho Dayo Yusufa, ili kupata saini yake katika dirisha lijalo la uhamisho ili kuongeza nguvu kuelekea msimu ujao. Dayo Yusufa mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, au sio bwana? Hivyo Mohamed Dewji anapambana kuhakikisha anapata saini ya mwamba huyo ambaye ni raia wa Ivory Coast, ndiye team captain wa kikosi hicho cha RS Berkane, mwamba ambaye alikuwa anawindwa kwenye kikosi kwenye kipindi kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini mambo hayakwenda vizuri, mambo hayakwenda poa kweli kweli. Hivyo Simba iliamua kutuza kama kiporo kuhakikisha inapata saini yake kwenye dirisha kubwa hili, kwenye dirisha dogo la usajili. Lakini moja transfer nyingine, transfer news au usajili mwingine babu kubwa kabisa, anaitwa Fodai Traore, kijana mwenye umri wa miaka 23, 50% ni mnyama, kwani tayari amesaini mkataba na klabu ya Mnyama Simba Sport Club. Fodai Traore amesaini mkataba wa awali wa miaka 3. Mkataba huu utamweka katika kikosi cha Mnyama Simba mpaka 2027. Traore anatarajiwa kujiunga na klabu ya Mnyama Simba mwishoni mwa msimu huu akitokea Brikama United FC. Traore aliwahi kucheza au kuichezea Paide FC ya Estonia, klabu ya kabla ya kuondoka kwenda Uturuki kwenye timu ya Trabzonspor ikicheza ligi kuu, ligi ya Uturuki, ligi 1, ligi ya Uturuki. Mwamba ambaye anatajwa kujiunga katika kikosi cha Mnyama Simba au tayari ashajiunga na kikosi cha Mnyama Simba Sport Club, na kama nilivyokuambia kwamba mpaka hivi sasa ni 50%, kwani mwamba huyo tayari amesaini mkataba mpaka 2027. Mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, of course, na mashabiki wengi walicomment kwenye comments waliandika kwamba of course tunavutiwa na kiwango chake kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa na ubora, amekuwa na experience kubwa, amekuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi chake cha Brikama United, kwani Simba Sport Club tayari ishanasa saini ya mchezaji huyo ambaye ni kijana mdogo kabisa ambaye ana umri wa miaka 23. Na ajenda ya Simba ni kuhakikisha wanasajili vijana ambao ni wadogo, wanasajili vijana ambao wana nguvu kubwa, wanasajili wachezaji ambao wana experience bora kweli kweli. Hayo yote yanafanyika kwa kupitia kwa kocha Fadlu Davids ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club, ambaye pia alipendekeza jina la mwamba huyo liweze kuunganisha kwenye wachezaji ambao anawahitaji kuelekea kidirisha dogo la usajili. Lakini pia Mo Dewji naye anawasikiliza na anawaelewa na anaweka kibunda kizito kuhakikisha wanapata saini za miamba hiyo, kuhakikisha anakuja kuongeza nguvu kubwa sana kwenye kikosi cha Mnyama Simba Sport Club kutokana na Mnyama Simba Sport Club furaha yao kupotea takriban misimu minne mfululizo. Hivyo Mo Dewji anapambana kwelikweli kuhakikisha anarejesha furaha ya wanasimba. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi. Bye bye.